Haya bwana, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and all in town, DJP mzee wa Ngwasuma. Kipindi ni Baraka 16. Nitakuletea baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika kwenye maandamano ya Uvira. Tulimsikiza James Fyeka Adui, ila hatukumsikiza yeye wote. Sasa tutakwenda kumsikiliza yeye wote kile ambacho alikuwa anamaanisha, na ni kweli kinatia huzuni mkubwa kuona kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo kila siku tuko tuna support, ambalo watu wako wana support, lakini kati yao tena ndo wako wanaenda kufanya vitu ambavyo vinakuwa havina umuhimu kwa kujaribu kuleta utofauti. Kuna mtu ambaye alikamatwa kwenye haya maandamano, kwenye hiyo ville morte, na alikamatiwa kwa niveau ya Hospital General, wakamtia ndani ya gari ya FARDC. Kisha FARDC wanaanza kuambia watu kwamba wafungue maduka yao, wafungue madepo, wachuruze, washamkamata M23, kwa hiyo wasifatane na shirika la kiraia. Unaona force ya raia. Niko naambia kwamba raia iko na force mingi kushinda arme. Hakuna arme yenye inaweza kuoblige raia itembelee gisi wao wanajisikia kama raia yenyewe haiko d'accord. Na hii imefanyika kwa Uvira. So hiyo ni kitu ambacho kiliumiza sana na pia kinasikitisha sana, na iko inajaribu kukatisha tamaa, lakini kwa sababu nchi haiko ya wale wa FARDC watatu wanne, wale makamanda watano, nchi ni ya kwetu sisi sote. Hata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akiwa ni msaliti, sawa, haitakuwa sababu ya kusema Felix ni msaliti, mimi nakimbia nchi, mimi nahama nchi. Nchi haiko ya Felix. Unaona? Nchi haiko ya Felix, na yeye Felix atatoka, ataenda, nchi itabakia. Nchi hii wa kuitengeneza ni mimi na wewe. Kwa hiyo tusisikilize kwamba kwa sababu hao wamefanya hivi iende ikukatishe tamaa. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, tujitahidi sana kuwa na subscribe, na pia wakati tuko tunatizama, tuwe tunatizama video kwa dakika za kutosha, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dakika 25 sio nyingi sana. Kwa hiyo chukua muda wako ukuwa unasikiliza na utanufaika na mambo mengi sana. Kipindi hiki kinakuwa ni maalum sana kuweza kukutengeneza, kukupa nafasi ya kuelewa hali jinsi iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi unajua kwamba Paul Kagame yupo katika wakati mgumu? Si kama uko na hiyo idea unaelewa hivyo. Yupo katika wakati mgumu muda wote kuanzia hivi Kagame hali yake inakuwa iko ni tete nchini Rwanda. Kuna mkanganyiko mkubwa sana Rwanda. Ni kitu ambacho wewe kwa macho ya nyama hauwezi ukiona, lakini kwa wale wenye kuwa na uelewa wa mambo gisi yako yanaendelea ndani kwa ndani, wako wanapata dondoo kila mara za Paul Kagame, na mtasikia tu Kagame amekimbia nchi. Maana pressure yenye iko ni kubwa sana. Kama atashindwa kutekeleza kile ambacho yeye alikitaka, ujue Kagame iko anakimbia nchi. Ni moja kati ya pointi muhimu pia ambazo nitakuletea Edayer, ndio inatakiwa nianze nayo kwanza hiyo. Hivi unajua kwamba Kagame yupo na malezi. Kagame amewaita watu wake, wameandaa kikao, na katika hicho kikao aliwaambia kina Corneille Nangaa ni muda sasa umefika, tunatakiwa kuweza kutii taratibu ambazo zimewekwa na Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya pia na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya wao kuweza kuondoa majeshi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ngoja ni mcheki ndugu yetu hapa, ndugu yetu Mwinyi hapa. Ewane, habari?
Ewa, vipi baba?
Kwema kwema bwana, habari za kupotea.
Tupo.
Naona
Tunapambana.
Marekani kumekupoteza bwana, ama ni hii vita ya Iran
Mambo ni mengi, kila mtu anakimbiana na maisha yake, kila mtu anakwenda anajua anakwenda.
hivi? Kwa Marekani hali ikoje? Wamarekani wanakubali kwamba Iran yuko vizuri ama ndo ile kujipiga kifua?
Kwanza Marekani hakuwa tayari kuingia kwenye vita, alivutwa na Netanyahu, lakini muda wa siku anaangalia mabilioni na anatumia nguvu nyingi, anaangalia hela naenda wapi. Hapo ndo una ugomvi sasa, sababu wana wenye kutoa hela raia wanapiga kelele, njoo mtuambie hii hela huko tunapiganisha kwa ajili ya nini? Sababu wakati wanaanza vita, jamani, Hormuz silikuwepo, kulikuwa na vikwazo vya Hormuz, meli sipita au nini, hamna. Kenye walienda kudili nacho kimeshinda, wanadili na kitu kingine. Kwa hiyo Netanyahu ana ndio anayelazimisha kumvuta Rais Trump aingie kwa hii vita, lakini inaonekana kama kuna Trump yupo anaenda na njia mbili, anatumia njia mbili, ikionekana diplomasia ikishinda, lakini watafikia mwafaka lazima.
Yeah, lazima mwafaka utafikia. Sasa ndugu yangu hapa kuna hizi changamoto hapa. Si umepata hizi dondoo za Mr. Skeleton bwana. Skeleton na vibaraka wake Corneille Nangaa, Sultani Makenga, wamekuwa ni watu ambao wako sasa hivi wanaishi kwa kujificha. Kagame amewaita, amewatumia ujumbe na kuwataka waanze maandalizi ya kuweza kuwaondoa wanajeshi wao maeneo mbalimbali. Kwanza, hatua ya kwanza yenye walianza ni wao kuandika barua kuwataka makada wote wa M23, mwenye kuwa na teni, mwenye kuwa na bunduki, mwenye kuwa na fimbo ya kijeshi, yote wapeleke kwenye makao makuu ya chama. Unahisi hii itakuwa ni mwanzo mzuri au ni ile michezo yao?
Anachekesha tu, anafurahisha, anafurahisha. Wanajua kama anafurahisha, hayupo tayari, hana kuna chochote anakifanya. Anachekesha tu, hawataweka silaha, watafanya chochote au hamna,
Kwa hiyo kinachofuata nini kitafuata hapo kwa jinsi unavyoona?
hamna. Inaweza ikamsababishia Kagame. Watu wanafikiria vibaya. Kuna watu wanasikia wanasema wanaweza kabla wanaweza wakamfanya kama walivyomfanyia Maduro Venezuela. Hamna, Kagame anaweza akapinduliwa. Kagame atapinduliwa, na watakaompindua sio Wahutu, Watusi wenzake
Ni wao wao.
ni Watusi. Wewe angalia anavyobadili, anavyopangua kikosi. Unaona, yaani ni kama mtu anatembea haamini hata mtu yeyote, hata nzi, hata sisimizi haiamini tena. Yupo tayari sisimizi ya Kongo kuliko ya Rwanda. Yeah, kuna kitu anakijua, kuna kitu. Lakini wakusema ataondoka kwa sababu kisa ni moja, kuondoka Kagame anaweza kaondoka. Je, wale wanaomlazimisha siondoke wameshakubaliana nao,
Nafikiri
ameshawalipa? Sababu wana Kagame yeye ni kupitia huko Uarabu, Ufaransa, hawa ndo watu wanamsababisha Kagame awe pale. Usifikirie kama Kagame vita ya Kongo anapenda iendelee, lakini kuna watu wanamlazimisha. Yeah, huo ndo ukweli, mimi nakwambia, baki na huo ukweli. Kagame analazimishwa kwa hii vita kisiasa, kwa namna ingine yoyote, kwa sababu ukimwangalia kitu kingine, na yeye kama ameshaingia 40, nadhani malalamiko ameshatoka sana. Hii vita ya Kongo ni kuvuruga kidogo Ukraine. Nashangaa Ukraine hakupashwa kumsapoti Kagame au kuwasapoti ba M23, na ndio mwenye anabaki hivi anamuzia silaha 100%. MONUSCO wanajua, watu wa UN wanajua silaha nyingi zinapatikana huko, ndio maana wanauliza hii silaha inapatikana, lakini wanashindwa kuweka hadharani. Lakini huko ndo kunatoka
So unajua kwamba kuanzia Ukraine, Rwanda ni nchi ambazo zinasapotiwa na Umoja wa Ulaya, na hao hao ndio wenye wako wanawasukuma waendelee kufanya ambavyo wako wanafanya, na huoni kama kwa sababu tayari Umoja wa Ulaya na wao pia wamebanwa na hili swala, diplomasia ya Kongo imewatight kweli kweli, huoni wao ndio wanaweza kumwambia sasa, bwana, muda wako unafika sasa, inakubidi uweze kuondoka?
Sababu kwa vyote na vyote vyote na vyote kwa jumla walimwambia kwa vyote vyenye ambavyo vilipita Kongo, sijui walimwalika kwa sababu asaidie nini Mobutu aondoke. Kwa nini walimupa nafasi ya kuchukua kila kitu Mkongo? Hiyo ndo reason. Ni wanani waliompa nafasi ya kuchukua yawe kama malipo baada ya George kuondoka, kama ni Clinton kuondoka, ni wa Marekani, sababu Yesu alitoaka bali ba mercenaires wakati ule wa nini wote wakina nini, na walimupa nafasi hiyo achukue kila kitu. Sasa huyo muda wenye ambao walimupa umeshaisha, umeshaisha. Kumbuka huyo muda walimupa tangia ule muda wa kusema, sababu yeye aliulizaka hivi, Kabila anakufa, mimi nitalipwa na nani? Hiyo ndio ilikuwa swali ya Kagame, talipwa na nani? Wamarekani wa kumlipa. Kwa hiyo wakampa na muda wa kuendelea kuiba. Kikao kilikuwa kinaendelea Lusaka, hakuna asiyojua. Unajua sisi kenye kutuponza kwa Kongo ni kutojua historia yetu. Tupo kama sijui ya lugha mbaya, tumesambaa, tunajisahau, hatupo tena basi, na tunaonekana kama tuna kwetu, lakini kiuhalisia kwenu ni kwenu, mtu kana kwa hiyo Kagame safari ya kuondoka ipo. Kama hawezi kuondoka, kitakachompata Kagame itakuwa sawasawa na kenye kitampata Netanyahu.
Yeah.
Netanyahu kwao wanaandama. Kwa hiyo Kagame anahofia mapinduzi, anahofia mapinduzi. Ndio kikao cha mwisho kenye walikaa na huyu mtoto wa Museveni na nini, anahofia mapinduzi. Kumbuka Rwanda kuna, sijui sijakosea, yule aliyosema kama usalama na umoja utarudi karibuni, sisi Kongo na Rwanda. Kuna mmoja aliwahi kuhutubia, ni mpinzani wa Rwanda. Ule siwezi ni jina imeniruka kidogo. Kwa hiyo kinachoendelea Rwanda ni mapinduzi, ni lazima wale wa Marekani watamshika.
Yeah, ili Kongo na Rwanda iweze kupata ustawi mzuri inabidi kwanza huu utawala wa Kagame utembee na maji. Ewa, kuna hili swala la maandamano. James Feka Dui analalamika sana. Kulalamika kwake ni hivi. James Feka Dui anasema haya, hii vile moto yenye ilifanyika Uvira, kuna baadhi ya makamanda wa FARDC ambao selo yeye inaonekana wao ndio wako wanaisupport M23 kwa sababu walikuwa wanawapatia watu pesa wafungue maduka yao na pia kuwapatia hao vijana waendesha bodaboda kwamba wasijali, waendelee kufanya kazi yao, hakuna vile moto. Hii kitu unaizungumzia vipi?
Gari tatu za FARDC, gari tatu mnayala, gari tatu mnayala FARDC. Zile gari za FARDC mlikuwa bakolonere ba FARDC, bakolonere full, bakolonere full wa FARDC. Na ninabayua bako banapana franga, balikuwa banapatia kila motare 15,000, aseme we motare kenzi ingia mbarabara, activité ikuwe.
Kila motare banampa 15,000 francs congolais, kila motare, maana kila motare kunapata 15,000. Hata ba madepo walikuwa wanapatia franga, hata ba madepo we 15,000 fungula we depo hakuna matabagusa. Wakati balifika kwenye niko kungangao tele na yuwa rahia yote ilikuwa pale na baliona. Mi nibambiaka istango yaka seme santima, hapana. Mimi sipende niongee vya santima tu ndio nipendwa, hapana. Ndaongea kweli. Gari tatu zinayala basoda FARDC zinakuya kwenye niko kunganga hotele, mie feka adui. Bali niuliza mimi nastenire nini? Nibambia nastenire hii maandamano yenye société civile ya Uvira inaandaa, yani kustenire FARDC na wazalendo tupate maminisio, tupate vifaa, tupige adui atoke mwarzi ya Kongo. Bali niambia ni bongo keki nishangaza. Bale ba FARDC gari tatu munayala FARDC bakaniambia hivi, hii maandamano benye banaiandaa ni ba M23, ndo walisema M23 ndo inaandaa hii manifestation. Nikawaambia ni bongo yenu, benye wanaandaa hii manifestation ni rahia ya Uvira, inaona inateswa, inaona nchi inaenda fasi mbaya. Bakasema bastenire FARDC, bastenire na bazalendo tupate munition tupige adui. Akakataa. Balikuwa bashakamata mtu moya alikuwa mugari. Vraiment nahuzunika sana. Vraiment nahuzunika, feka adui nahuzunika. Bakaleta mtu mwenye bashakamata kumenase tu, balimkamatia bure tu, hakuna. Bakanionyesha yeye mugari. Unaona huyu ni mumoya mwenye baliandaa hii maandamano, na huyu ni mtu wa M23, na ba M23 ndo bana organize hii manifestation. Nikamwambia ule colonel Fulu ni bongo, na ule colonel baniambia ndo ajwe wa region Selogi nifata mimi simuyui, baniambia ndo ajwe, yani opse wa commandant region huyo colonel Fulu. Nimwambia ni bongo yako. Hii maandamano benye banaiandaa ni société civile raia ya Uvira inasutenire mwe FARDC na sie bazalendo. Pati kukutana, Mungu ndio asaidia masasi ngelia. Mungu tu. Mungu tu. Bakapenda sasa balinyangule baniweke mugari. Nikamwambia mimi siwezi ingia mugari. Vraiment kulikuwa rahia pale ya Uvira itashuhudia kama.
Unajua, kwanza vita yenye ambayo tuko nayo na makamanda wetu tu, mimi binafsi wape kwanza pole bila kujali wote. Hapa tulipofikia ni mimi naweza nikasema kwanza ni njaa. Hakuna ni njaa, hakuna mmoja yeyote anayependa wale wenye kukua kule kwa M23 viko nataka watoke waende kwa serikali kule, wanaona kama wananyanyasika, nao wenye kuwa huko wanaona kama labda kule wanadanganywa kuna hela. Ni njaa, hakuna kitu kingine. Mimi nafikiri kwa ufupi tu, nisiende huku wala nisibuguze sana, ni mashambulio makamanda wanafanya kazi kwa bidii. Hii kazi wanaifanya ni kazi unaisikia wewe unakaa chini unakula ugali unashiba, unaweka mekalio chini, lakini hiyo kazi ni kazi ngumu sana. Mimi ningeomba tu kwa ufupi, ni kati bila kuchambua sana, naomba serikali yetu, serikali ifanye bidii kwa wakamanda wote waliojitolea msaada wao kupambana mpaka pale wanapambana. Serikali, yani kwa ufupi ni hivi, kuna watu wanasema Tshisekedi bwana, utawala wa Tshisekedi bwana, watu wanaonekana kama wanauchukia. Hapana, sio kweli. Naomba rais kama yupo kwa, kama kweli anafuatilia, afanye mabadiliko kidogo tu, kidogo, afuatilie Watu bila kujali wanasema nini, watu wake wale wa karibu, watu wake wa chini, wale wenye ambaye ameshawateua, wale ndio watamponza. Afuatilie yeye mwenyewe ajue kweli nilichokifanya au mateuzi yangu au na pesa ni nini, bila kujali chochote, bila kujali ukabila, bila kujali nini. Hicho kitu naomba akiingilie sana, akichunguze sana. Huku ndo kwenye uweko wanakuja wanapitia hawa waasi, sababu wanasema unaona bwana, huu ni mbaguzi, nifanya nini na nini, lakini kwa ufupi ni njaa.
Okay. Ewan,
Ni njaa. Rais tu awaangalie hawa makamanda hawa, kuanzia wakina Kutumba, kuanzia wakina nani, wote kwa ujumla, hao wote ni kupiga kelele, wapate angalau maokoto, wapate kidogo. Mbona wapo askari wako huko teletele, wengine watu wanapokea haya maneno yote, kubishana kwa makamanda nini, wote mafande fyekadui panya sijui pana ni wote hao makamanda wote, bila kujali wapo kwenye front of line, wote wapokee pesa, wapate pesa. Na wakishapata pesa, acha nikwambie kitu kimoja fulani. Unajua hawa maaskari wa wazalendo, kuna wengine hawajulikani kabisa, hawajulikani, lakini wapo front of line, wapo kwenye floor. Kwa hiyo makamanda ndo wanawajua hawa, wanajua nani makamanda hawa. Ni kama vile serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa ndio serikali kubwa kuliko serikali mtakuja. Yaani nyumba bwana wanasema usitukane miguu ya kuku ndio ni kubeba mwili mzima. Hicho kitu nataka ukweli, msitukane. Hawa ni kutoka Kinshasa na mafunzo yao na nini chote si chochote. Yaani ni kama vile raia na serikali hauwezi ukapingana nayo. Raia ikichafukwa na chafukwa, hata mna kikosi cha aina gani mtakimbia tu. Kwa hiyo hawa makamanda hawa wadogo wadogo hawa ndo wanajua usitukane miguu, ndo nabeba kuku.
Yeah.
Ndo serikali ya mitaa. Serikali yetu ya mitaa sisi ni hawa wafande hawa wazalendo na makamanda wote wapewe pesa. Hakuna kitu kingine. Kama vita iko inaendelea Mkongo, ni mali, wanapokea mali, wanakula misosi hao wengine. Kwa nini hao wengine wasipate? Kwa nini wasipate?
Ewa ni Mwinyi, tuishie kwanza hapa kwa leo, mengine tutaendelea kesho kwa taarifa zaidi. Karibu tena watu ambao walikuwa wanakuulizia kwa muda mrefu, sijui utawaambia nini cha mwisho.
Mimi nipo ndugu yangu, tuko pamoja.
Nimerudi.
Neno la mwisho tu nawaachia Wakongomani wote, Wakongomani wote, mimi nipo na tumerudi.
Tumerudi.
Nilikuwa naenda kwanza kufanya mchakato, kufanya kila kitu. Najua sisi tupo hapo kwa ajili ya kuchambua, kupata habari. Ni kila mtu anapata habari, lakini kuichambua sisi tunachakatua, sisi tunaichakatua na kuielewa.
Na kuielewa kiundani ni tofauti.
Sababu ukiambiwa tu oh, mitoa hapa Katanga inashikwa na waasi, basi unaanza kufunga. Kuja hapo utapata habari ya uhakika. Sisi tuna ujasusi au ujasusi wa hali ya juu, lakini kuna watu ya kusindikiza tu.
Haya.
Watu wanasema bwana, mbona Tshisekedi amalizi vita? Si wangeuliza kwanza vita ya Irani na Marekani, mbona ishi na huko kwa Russia, ndo maliza huko ndo waje huko kwetu.
Mbona aishi?
Bwana, tusiwe mengi wasije wakatuchoka, acha mengine tuyazungumze kesho.
Asante bwana, nashukuru sana kwa siku ya leo.
Asante ndugu yangu, tuko pamoja mpaka kimoja kitaeleweka.
Haya bwana. Haya bwana, ndugu yetu Mwinyi, na nafikiri ni haya masuala ambayo nilikuwa nataka niongee na nyinyi. Nafikiri tumekwisha kuongea tayari. Kitendo cha FARDC kuwa na collaborate na M23, bado tungali na kazi kubwa ya kufanya, tungali na kazi kubwa sana. Tumemsikia James Fekadui amezungumza mengi tu ya kutosha. Unajua, ili tuweze kuwa watu wenye kuwa na uwezo wa sisi wenyewe, tunatakiwa tukuwe tuna denonce, na wakati tuna denonce vitu vinatufanya jamii nyingine kuweza kuelewa. Of course njaa iko mingi, kuanzia mubasoda, kuanzia mu raia, kila fasi, na hii njaa isikufanye ukakuwa msaliti ukasaliti nchi kwa sababu ya njaa. Uvira ndo fasi kwenye manifestation inaandaliwaga, ville morte zinaandaliwaga na zinakubalika na raia, sababu ile ni méthode yetu ya kuréclamer haki yetu. Unaona? Ni méthode yetu ya kuréclamer haki yetu. Tulimsikiza James P. Kadui kwenye mazungumzo yetu ya asubuhi. Unaelewa? Na wengine pia tumewasikiza maratibu wa shirika za kiraia. Ile ni haki yetu yenye tunakuwa tuko nayo, ile kabisa ni légitime. Uvira hatukuagi na violence. Tukitaka kujiexprimer, tunajua Uvira tunaingizaga recette kubwa mu Republique. Mu province ya Sud Kivu, Uvira tunaingizaga pesa nyingi sana. Tuko territoire ya kwanza kuingiza pesa mu province ya Sud Kivu. Kwa hiyo tukisema sema kwamba tunagoma, hakuna kazi kufanyika, ni serikali ndio inaomba. Ushaelewa? Serikali ndio inaomba. Sasa tukipiga hapa mgomo siku 4 wiki hizi tulifanya gasi hapa. Unaona? Tukipiga hiyo migomo, serikali ndio inaomba. Kwa hiyo ni façon yetu ya kuwa na réclamer. Hata hii barabara yenye iko inatengenezwa hapa, tushaga ipigia ma ville morte hii, tushapigia ma sit-in, tushapigia maandamano mpaka inakuja na inaanza kutengenezwa. Kwa hiyo ni hivyo, wazalendo wanatakiwa kuweza kujiimarisha, kuendelea kuwa na discipline ya kutosha, na tusisahau kwamba adui iko karibu yetu, na katika wale wale ambao tuko tunashirikiana nao FARDC, ndani yao vile vile ndo muko ba adui. Hilo kabisa liko wazi, ndani yao ndo kuna watu wenye wako wana collaborate na M23 tena bila hata kupepesa macho. Hilo swala ni swala lenye tunatakiwa kuweza kuwa tunajivunia sana kwa uwepo wa vijana wetu ambao wako wanaunga mkono majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Tuishie hapo kwa muda huu, mengine tutakutana na majira ya saa 9 na saa 12 kupitia B1 TV. Bye bye.